Sasa rero brother, ahangaha ndi kubona kabisa ka modoka uri kubakubita muri ino mihanda y'ahangaha muri Kenya. Gutwara inaho bimaze igihe kingana iki?
So, ni above 15 years. Yo, njye nsaziye ino.
Saze muri ino mihanda y'inaha.
Njye nsaziye ino rwose, imihanda y'inaha nyisaziyemo.
Yego. Gutwara.
Ntwara public service.
Ngira ngo murimo murabibona. Uyu ni umuji wanjye kabisa, turimo turagendana muri ino mihanda y'ino, ngo turebe ngo bihagaze bite, kila kitu mbega. Brother wanjye rwose, ino modoka uyimaranye nk'imyaka ingahe?
Iyi ni indi naguze nshyashya, iyo nyimaranye nk'imyaka nk'ine yonyine. Gusa hari izindi ziza nyine bikaba bimeze neza, nta kibazo. N'iyi ntari bimeze neza.
Ino ni sawa kubera yuko urabona ko kila kitu ari sawa.
Githunguri, I told Musa if it's possible, I can go when they open at 2. Then by 9 I'll be in your store. Yeah, I think that's good because I can go there and they have already closed. Okay. But by 9, if it's possible by 9, I'll be back. Okay.
Yes, ngira murabibona ni urugendo rurerure aha ngaha twari turimo turakora, tugenda tureba imihanda igiye itandukanye, imihanda yes.
Hii ni nini? Ndio ingine inatupita. Ndio ingine.
Hiyo ingine ina kai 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 kai. Na ni kubwa.
Unajua basi inaitwa Trinity.
Eh.
Ha?
Kai, kai kitu yenye kiraya.
Unajua basi inaitwa Trinity. Ah.
Kiraya ni kiko huko kitambo.
Mimi ndio embassy wa huko Zambezi.
Ah.
Eh? Mimi ndio embassy.
Baba, najua.
Hizo zilizo nilikuwa nataka kuwa naenda nazo nikakataa.
Nini? Kwenda nazo wapi? Nani alikataa?
Hiyo unajua mimi nilikuwa naambia mimi wanipea ruhusa ya one month. Nilikuwa naingia chama mara moja. Sasa ni kwenda mimi na hiyo. Tunaenda wapi?
Trinity.
Yes, ngira ko muri kubireba, uru ni urugendo rurerure twari turimo turakora kabisa, turi kugenda tureba ese ino mihanda yo muri Kenya imeze ite. Ubona ko ibyerekezo by'aha ngaha muri ino mihanda yo muri Kenya bitandukanye n'indi mihanda, kubera yuko buri gice haba harimo imodoka byibuza eshatu zagenderamo, kandi urabona ko bagendera ibumoso, n'ikindi gice harimo nk'imodoka eshatu zagenderamo. Aha ngaha rero turagenda tuganira ibintu byinshi cyane mu Giswahili. Nuno mu brother nyine ambwira uduce, anganiriza kugira ngo tugende dusobanukirwa buri kimwe cyose. Reka dukomeze tugende, hanyuma urugendo nirusoza ndaza kubabwira icyari kigamijwe. Gusa hagati aho ngaho urabona ko uno muhanda turi kugenderamo ufite ibyerekezo bitatu. Kiriya cyerekezo cya mbere umuntu aba ari kugenda gakeya, icyerekezo cya kabiri umuntu aba ari gusa nk'uwihuta, iki ngiki cyegereye urukuta noneho uba wihuta ugenda nko ku muvuduko uri hejuru ya kilomita 120 cyangwa 130 mu isaha. Twebwe kubera ko twari turi gukora urugendo rurerure cyane, rero niho twari turimo turagendera. Sawa. Ngira ngo hari abantu benshi bagiye bibaza kuki ibihugu bimwe bikoresha uruhande rw'ibumoso, ibindi bigakoresha uruhande rwa hehe, rw'iburyo, ariko twaje kubona ko ibintu byaturutse ku bakoloni. Abakoloni bakolonije ibihugu nibo basetinze iyi gahunda, mbega iranafata, aho usanga mu Rwanda twakolonijwe n'Abafaransa, ugasanga turagendera ku ruhande rwa hehe, rw'iburyo, ugasanga mu Burundi baragendera iburyo, muri Congo baragendera iburyo, ariko waza ino muri Kenya ugasanga bagendera ibumoso kubera ko bakoreshejwe n'Abongereza. Wajya Tanzania ugasanga ni uko bimeze, wajya na Uganda ugasanga ni uko bimeze.
Ku kintu nakubwira, reba ukuntu imodoka za government ziba zigenda. Ngira ngo wenda uri kubona ko ibi ni ibyerekezo bitatu ku muhanda umwe. Ahangaha kugira ngo uzapfe gukora impanuka, kereka ubaye uri umuswa, kwa kangaha uko wize ikinyabiziga niko utwara, uko wize ikinyabiziga ahangaha niko utwara. Urabona noneho ya mihanda iri hejuru, ahangaha hari umuhanda umwe uca hejuru, undi ukaba ari umuhanda uca munsi. Ngira ngo muri kubibona ahangaha, uri kubona ko imodoka zo ziri ku muvuduko. Nabigarutseho, uko uzi gutwara imodoka ahangaha niko utwara, nta bintu by'amaspeeding ibiki n'ibiki. Ubwo nyine iyo utwara gakeya ujya ku ruhande rwa hariya hirya, waba uzi gutwara cyane mo gake ukajyamo hagati, waba wiyaminiye nk'aha ngaha turi ukabasha kuba watwara ku muvuduko uri hejuru cyane. Ngira ngo murimo murabyibonera. Nk'aha ngaha reka dufate umuvuduko wa kilomita 80, urebe duse nk'abagarukamo hagati muri cya cyerekezo cy'abantu bagenda gakeya, hanyuma tuze kongera bitewe n'amashusho nshaka gufata aha ngaha ukameze. Rero ku muvuduko wa kilomita 80 ukuntu aha ngaha imodoka iba iri kugenda. Urabona nawe umuvuduko wa kilomita 80, aha ngaha imodoka iba iri kunyaruka kabisa, iba iri kunyaruka, kandi imodoka zose ubona ko ziri kwiyanura. Ntibigutangaze ubona hari indi modoka ije ikaba yaducaho. Ni uku nguku ino mihanda nyine uyigendamo bitewe n'ukuntu wize gutwara. Bishatse kuvuga iki? Ubaye watwara imodoka ukayikura Uganda ukayizana ukayigeza muri Kenya, ukaba wayikura muri Kenya ukaba wayigeza Tanzania, nta kabuza wava mu Rwanda, kuko nyine ibyerekezo uba wamaze kubimenyera. Kandi no ino mihanda y'aha ngaha ni migari, ni migari cyane. Menya ariyo mpamvu n'imivuduko bareka nyine umuntu agatwara ukabyumva, kubera ko aha ngaha kugira ngo uzapfe gukora impanuka uri kumwe n'ibindi binyabiziga ni ibintu bigoye, ni ibintu bigoye kuba wakora impanuka uri aha ngaha. Nk'aha rero urabona ko dusa nkaho umuvuduko twagabanyije, kubera ko turasa nkaho urugendo turi kugenda turusoza, noneho twinjira mu mihanda isa nkaho umuntu agenda gakeya.
Mimi sinanga roho mbaya. Kenye mimi na focus nayo
Ni venye inafaa.
Unaona, ukiniambia ukunywangi pombe, hautawahi nunuliwa pombe na mimi. Lakini ukiniambia ni kadogo tu na kunywanga, mimi sikunywangi, nitakununulia kale kadogo ukiniambia ni kadogo na kunywanga. Juu siwezi kuambia nitapitisha. Kama ni kadogo ni chupa tu moja.
Yes, ahangaha nk'uko muri kubireba rero, twari turimo turagenda tuganira, anyereka iyi mihanda y'ahangaha ukuntu bayigendamo, ambwira ukuntu imihanda y'inaha bitewe n'ukuntu iba ari migari ushobora kugenda urugendo rw'iminota nk'itanu utari wahura n'ikindi kinyabiziga. Noneho ananyereka uburyo ki mu byaro by'ahangaha cyangwa se mu mihanda isa nkaho muri karitsiye uba usanga irimo kaburimbo, ushobora kugenda nk'ishyamba nk'amasaha 2 utari wahura n'imodoka, kandi ubona ko ari kaburimbo nziza cyane. Aho ngaho yari ari kunyereka ukuntu imihanda y'inaha isa nk'iyateye imbere, anamara impungenge z'ukuntu wenda nk'abantu biga imodoka y'inaha cyangwa se abantu batwarira muri ino mihanda y'inaha, kugira ngo apfe gukora impanuka biba nyine ari impanuka, ataba wenda ari ubugoryi cyangwa se wenda ibindi bindi aribyo nyine tugenda tuganiraho. Ariko aha ngaha nyine twaganaga mu Biswahili n'ibindi birimi by'aha ngaha nyine bakoresha.
Si atafute watu wamsainie hiyo 50 alikuwa anasema. Sasa hiyo ingine akuje tumpe, ndio sasa endelee na biashara yake.
Cheza hivyo, hiyo mchezo ndio inakuwa mbaya.
Hakuna, hatutakubali hiyo. Mimi tu mimi nitakuwa na sinaongeanga machache siku hizi. Yo jamani, nimeona nabeba watu bila haifai. Kama inafaa chama first loan ni 50, Ni
Na wacha nikwambie kitu kingine. Huyo mtu alikuwa amekuja ameamua leo Rasta akiongea namwambia hivi. Si ni kweli?
Eh,
Alikuwa ameamua hivyo. Alikuwa ameamua sasa ni mimi nitasema, Rasta akijaribu kusema sasa hadi maneno ya shule alikuwa anatoa yani. Anawekaga gari hapo kwa nini? Kwa kichaka unaweza ipata Kajero pale kwa chief. Ni bangi sahii anavuta.
sasa nifanye nikuwe dereva wake, haki ya Mungu.
Na hapa niko na bangi mbili, nimpe.
Ah, hata kama mnajuana, wacha yeye mwenyewe ajimalize, si wewe umemalize.
Ha? Unajua mimi sitaki bangi lakini customer, unajua Kakuu?
Eh?
Kakuu unamjua?
Gako sasa
Eh. Kakuu wa Kauo.
simjui.
Nilikuwa nimempeleka airport. Akaniuliza sasa hizi bangi nitashikwa? Nikasema wo wo wo. Akaniachia mbili hapa.
Hai. Sasa alikuwa anataka kubeba,
Nilimwambia hebu jaribu. Jaribu
alikuwa anataka kuenda na nini?
na bangi.
Hai.
Nilikuwa naenda TZ. Nikamwambia hebu jaribu kwenda hapo hiyo JKIA na bangi ba hivi
Hata udogindi inaweza kushika vibaya sana.
dogi tu hivi sikia hivi.
Kama unakuanga unakunywa inakuzuia. Hai. Unaona? Wakati sasa oh, jamaa alikasirika. We,
Kasirika, lakini wacha mtu akasirike, lakini
mimi siwezanani. Lakini naye ikifika mahali sasa unasikianga nimekuamulia, sikuhurumii. Inakuanga hivyo.
hakuna sijui nini ati mara saa hiyo kitu unataka kuniambia nitaongea mara ya tano hiyo jamaa
Tutaongea, tutaongea, dai, tutaongea.
mimi, wacha utaona hiyo story itafika, mimi nitoke.
Gazo, wewe tu kubali.
Ah, niongee nini ingine?
Ni kukataa. No, ni kusema haiwezekani.
Kukataa nini? Ah, hiyo story hakuna kuongea, hiyo story hakuna kuongea.
Na tena alifanya kitu kingine mbaya. Unaona, kuongelea public, kuongelea in public haikuangi mzuri.
Ah, hiyo story sitawahi kubali iongelewe.
Kama umekasirika, enda ukunywe tu maji, useme hii mambo mimi imenishinda, na usiongee. Juu pasi, unaona pasi mara ya kwanza huyu jamaa si ndiye alika, unaona samaki
Eh,
na matoke,
eh.
samaki na matoke unanunuanga na 5,000,
5,000 ni pesa ngapi ya Kenya?
hiyo ni 180, haifiki 200. Hapo ndiko kale kakona kashapu, sawa.
Ah,
Unanunuanga na 180, si 200 ya huku Kenya.
ah.
Eh, eh, kuja. Nataka kukaa. Nataka
Eh,
unakunywa
na saa Kenya unaweza sema imebarikiwa na nini?
Kenya, no, Kenya iko na waerevu na tena usicheke juu ndio ukweli iko, lakini sasa unajua hata pia mko na maji,
Eh, haya.
si mko na hii India Mombasa, eh.
Eh,
Sasa unajuanga vitu mingi za East Africa,
eh,
hizi za East Africa ni community, unajuanga wenye wananunuanga vitu outside the country kama hizi matrela zinakujanga na
eh. Zinapita Mombasa.
kwa meli Mombasa, zinakushukianga Mombasa.
Eh,
Kama sio nayo ujue sasa ndio hii kitu jue ni biashara hizo ndivyo kulikuwa karibu na huko kwetu na Uganda,
ah, eh,
lakini walipigwa kabisa, so TZ wakaiminimize kabisa.
eh, eh,
Sasa hivi vitu mingi zinatokeanga Mombasa.
eh. So Kenya unaweza sema ni nini sasa? Kama ni vitu mingi zimechanganya.
Kenya ni mchanganyiko, lakini.
Maelewano ndio sasa imeanza kukua kidogo.
Kwa sababu unaweza enda lima upate pesa, biashara upate pesa.
Eh. Kadogo.
Ha?
Si nikukuomba tu nakuomba nipande na hii nini ya mtoto.
Nini?
Simu yake kwa telefoni yake.
Eh? Eh, hapa.
Eh?
Akipande.
Unaona hapo nilikuwa nakwambia. Hapo nilikuwa nakwambia ningekimbilia hapo nichukue nini yangu.
Uko Limuru town.
Eh?
Sasa utapata mtu.
Eh, haiwezi ka.
Ha?
Haiwezi ka.
Nauliza hiyo kwa ofisi utapata mtu.
Eh, haya. Unaona sasa ni kulala. Eh? Eh? Acha nikuwekee hii. Kulala. Hapa. Haka kameanza kulala.
Kama nalalanga saa hizi lazima alale.
Unajuanga watoto na gari. Sasa wewe. Usimame ukaangalie mbele. Mama, shika hapa. Shika hapa. Shika hapa. Unaangalia nini huko mbele? Eh? Hmm? Ni nini unaangalia?
Huyu ndio first born wako.
Eh.
Una mwingine mahali?
Ah.
Eh?
Ah. Unajua hiyo kitu mimi nikiambia mtu anapinga na sijui anapinga na nini. Zaidi. Halafu
Kuangalia simu.
unaangalia, oh, unaangalia simu. Mimi nilikuwa nafikiri unaangalia gari. Na uangalie vile huyu anaendesha ile gari nitanunua wewe ndio unaendesha. Sawa?
Ati huku kunaitwaje?
Kama unauliza huyu.
Eh. Kunaitwaje huku?
Huku ni kwa huyu.
Kunaitwaje?
Unaitwa.
500.
Ah.
Hiyo mafuta ya 500 inaenda kilomita ngapi?
Ah, unajua saa hiyo mafuta ni ya kukururisha tu. Inaenda na kasi. Mafuta si ati inatumia, inakururisha tu.
Mm-mm. We,
Na wewe unapikanga na kuni ama na gas
mimi ni kuni.
na makaa ama ni kuni ni cheaper?
Kuni makaa ni expensive.
Ha?
Kuni ni expensive.
So nikutafutie mahali nimeona. Unajua lakini sasa nimejua. Nikipata tu hivi nitakwambia.
Wewe unakaa kama mimi.
Ha?
Wewe umenielimisha hiyo gari nakaa kama mimi.
Ndio nasema sasa nitakununulia nini? Nitakwambia by the way kwa sababu naendanga sana na Abra. Nitafutie mtu wa kununua kuni. At 4:30 or 4. They close at 4.
Naho utamenyereye wahagusha imodoka.
Okay. Eh,
Urabona ukuntu haba harimo udukona.
cyane. Okay. Nakura.
Rero ubu ni bwo buryo abantu batwara muri Kenya nyine batwara.
Oh.
Inaha ni ibumoso, uzi gutwarira muri Kenya, ukamenya gutwarira mu Bugande, imodoka uyivana Nairobi ukoresheje umuhanda.
Eh.
Gera ke chaja
Hiyo chaja usukume ndani.
nibwo
Kwani?
nasikianga hiyo kitu iko nyuma yetu, nasikianga hiyo kitu iko nyuma yetu.
Eh? We, sitakangi.
Labda mimi nikuwe naiendesha. Na huko mbele kuna kuanga na kakona kashapu.
Enda pole pole. Enda pole pole.
Anakajua shati siwezi.
Eh?
Hizo ni kona na mimi najuanga sana. Uko na ingine inakaa huku. Aha. Unaona vile nilikuwa nimeua mbali. Hmm?
Eh.
Ate.
Sio glory. Lakini huku ni mbali.
Lakini leo unaona kwenda. Kwenda ikikuwa ni mara ya kwanza ni unaonanga ni mbali. But sio mbali.
Unakunywanga energy drink after kukula.
Eh.
Kwa nini?
Lakini si kila wakati.
Kwa nini?
Kitu nimesikia nimekula chakula mingi.
So itasaidia nini?
Itasaidia nini kukatakata jina kwanga na kazi. Itakatakata hiyo chakula itakaa kwa tumbo yangu sana. Okay man. Kwani ninafanya kazi gani ingine? Eh?
Kuna
Hakuna. Leo unaweza pata hii naweza kunywa mara moja kwa miezi kama 5. Eh.
By the way, nafikiria venye ninaenda nione Joyce.
Unaona ukifikiria? Eh? Kama itakuwa ni siku za nini tunazaendanisha.
Sijui spinal cord.
Nani?
George.
Na
Na mgonjwa
yeye.
Sijui spinal cord nerve. Sijui nerves za. Tunaipitia huko kwa hii nini?
Eh.
Kwa nini sasa? Gari chafuke.
Si chafuke, ni haka tu.
Kwa lami ni hapo, ni haki hapo.
Unajua unapenda gari.
Kuna shida.
Kuna wakati nilipita hapa kitu saa 4 usiku, gari lilinifuata nikikuwa na pikipiki. Mzee nilichomokea hapo, hata sikusikia kaa kuna kwanga na nini. Unajua ilikuwa imepaki wapi? Nitakuonyesha.
Aya, hata ilikuwa imepaka.
Ilikuwa site, ilikuwa imepaki mahali.
Aha.
So mimi kupita
Ikaanza kukuja.
ikaanza kukuja.
Na inakuja mbio ama pole pole?
Hey, ilikuja na mbio ingine.
Serious.
Guy. Na kwa unaona sasa vile unasema juu nilichapa hiyo kona nikaangalia kwa side mirror. Hiyo gari ilikuwa imekuja na mbio. Unaona sasa haka kabridge ilikuwa imepaki hapo. Eh. Ilikuwa sasa imepakiwa hapo. Mimi nilipita nikasema "Yu!" Na ikakuja na full light. Mimi niliongeza nini, nilitoa gia wa juu nilikuwa tatu. Nilitoa nikaiweka mbili. Mzee nilikanyaga hiyo pikipiki. Nikasema hata kama ni mtu atanifuata nikikuwa nimepita hiyo majani. Juu nilikuwa na pikipiki mpya yenye nilinunua juzi.
We,
Hata hiyo pikipiki jamaliza mwezi. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa inaniuma. Mimi ninunue pikipiki, hai mtu akuja bebe. Hey.
na ilikuwa design gari gani?
Hizi maana nini? Zinakaa kama Hilux.
Pickup. So waliona wachana.
Hii nakwambianga waliniwekea hiyo full light. Na mimi nikaiweka gia 2. Phew, nilipita hapo kaa kitu kingine. Kufika kwa barabara. Juu sasa hiyo barabara naielewa vizuri. Nilikuwa nakuchapia hizo kona.
So hakukufuata tena.
Ah ah. Juu walifika kwa highway, mimi nikichapa hiyo kona ya kwanza. Sasa nikaona tu wamesimama na wamesimama tena.
Haya.
Eh. Hiyo ni ile tu, hiyo nilikuwa nimefuata.
Kama waliona pikipiki kama
Unaendanga hivi. Unajuanga huku ni kama msituni. Huku kunakaa msitu. Na tena huko nyuma kuna maji mingi. Uliko ndiko dhika. Ndakwica. Ndakwica we, ndakwica.
leo ulikuwa unafanya nini?
Sasa nilikuwa nimeendea mtoto, nilikuwa nimepeleka mtoto.
Hapo naenda ku upload after record now.
Oh.
Yes,
Hmm? Unajua juu sasa mi wife tuliachana. So after kuachana Ndiye alikuwa ananikazia maisha ingine. Tukaenda sasa kwa watoto, wakamwambia kila Friday mtoto anafaa kuwa analala kwa baba yake. So arudi, mimi nimrudishe Sunday na akienda shule. Hata alikuwa amekataa kumpeleka shule na saa hii ako na miaka 3. Yaani unasikianga mtu akiniambia mimi nioe tena Kikuyu na kukula na meno haki ya Ngai. Si uongo. Yaani unajaribu kung'ang'ania mtu akuwe na maisha mazuri. Unajua mimi nilimwambia aje kadogo. Nimwambia huyu mtoto akisoma, mimi najuanga watoto wanaume. Wanaume tunakuanga saidi za mama zetu. Si ni ukweli?
Yeah.
So mimi nilimwambia wacha mtoto akasome, kesho wewe ndiye atasaidia. Mara kuniambia, oh, nitajua aje? Nikamwambia sasa kama mimi na focus na mama yangu na familia yangu, unafikirianga huyu mtoto ataenda kufocus na bibi yake na mimi? Wewe ndiye atasaidia, sio mimi. Akasema ataenda shule, mimi nikipata kazi. Baada ya kazi.
Hiyo.
Hiyo kazi hata
Sasa mtoto ni wake, mbona asisome? Hiyo ni ujinga.
ni ujinga ile ya kuzaliwa nayo. Lakini saa hii
Tulibona
ibyaro byose birasa.
Musangalile.
Unajua Kikuyu nataka kuita jina kama ni ya Kiganda, si Musangalile, Musanganile,
Musanganile.
ama Musangani,
Musangali.
Musanganyi. Wale watoto hiyo inaitwanga wale watoto wanaendeanga ng'ombe majioni. Unaona saa wakati ng'ombe zinatokanga kukula kwa majani, hiyo jina inapewangwa hao watoto. Musanganya, Musanganile, gutyo tu. Nakosea barabara haki.
Umekosea barabara.
Mzuri. Hiyo chama imebaki kwa na watu wenye wako na hasira sasa. Hii saa ndio ya kufika sasa Katoto kwa president.
Kwani bado tunaendelea?
Tushafika huko, tuko mtaa.
Musa. Yes, and that's why I want to confirm. You know, I don't want to confirm then if I have Kajero calling.
Hello. So ukienda hivi ni hadi Katondo. Sisi tushafika, ni kwa hiyo nini hiyo kikingi ya stima.
Sasa huku ndio watu hawataki Ruto.
Watu huko hawataki Ruto.
Ha?
Watu huko hawataki Ruto.
Unaingia na kweli hapa.
Ai, siwezi ingia huko.
Sasa
Huyu si mtoto wako?
Ai, nataka mtoto wangu umjui?
Mimi nasema ni yule anakuja huyu madam.
Ah.
Hmm?
Ah.